Ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni nini? Hili ni swali ambayo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, tafsiri ya ndoto ya kupewa kitu na mtu aliyekwisha kufa. Leo nimekuandalia tafsiri ya ndoto hii huwa inaashiria kitu gani, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto namna hii, lakini wanashindwa kujua maana yake huwa ni nini. Kwa hiyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa sana la kujifunza. Ukiota ndoto unapewa kitu na mtu aliyekufa, yamkini ni mama au baba ambao tayari alishakwisha kufa, au ndugu wa karibu au mtu yote ambao unamfahamu, lakini mtu huyo alishakufa kwa muda mrefu, lakini unapolala unamuota mtu yule anakupatia kitu kwenye ndoto, japokuwa mtu yule tayari alishakufa na mlishamzika. Kwa siku ya leo nitakwenda kukupa tafsiri ya ndoto hii huwa inaashiria kitu gani. Ukimwona mtu aliyekufa anakupatia kitu, tafsiri ya ndoto hii huwa ni kitu gani? Lakini pia nitakuonyesha namna ya kufanya kwa ajili ya kuomba au namna gani unaweza kuomba juu ya ndoto hii. Kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto hii ya kuota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe mtu mwenye akili na unaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hautajutia kutumia MB zako kujifunza, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende moja kwa moja tukaangalie. Ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni nini? Ndoto hii maana yake ni kwamba kuna roho inahamishwa kwako kutoka kwa mtu aliyekufa, roho iliyokuwa katika maisha yake. Ndoto ukiota unapewa kitu na mtu aliyekufa, hii ndoto inaweza ikawa inaashiria, nitakwenda kupa maana kadhaa au tafsiri kadhaa za ndoto hii. Maana ya kwanza, maana yake ni kwamba kuna roho iliyohamishwa kwako kutoka kwa mtu aliyekufa. Kuna roho, maana yake kuna roho inayohamishiwa kwako kutoka kwa mtu aliyekufa, roho iliyokuwa katika maisha yake mtu huyo. Kwa hiyo ukiota kama mmeona, yamkini ni ndugu, yamkini ni baba, mama, shangazi, ndugu wa karibu ambao unamfahamu, ukaota mtu huyo anatokea kwenye ndoto na anakupatia kitu, ndoto hiyo inaashiria kuna roho ambayo unahamishiwa kutoka kwa yule mtu, kuna roho ambayo unarithishwa ambayo alikuwa nayo yule mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo hii ni maana ya kwanza ya tafsiri au tafsiri ya ndoto hii. Ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni kwamba kuna roho inahamishiwa kwako kutoka kwa mtu huyo aliyekufa, roho iliyokuwa katika maisha yake. Kwa hiyo maana yake kuna roho ambayo unahamishiwa wewe ambao uliota. Kwa hiyo ukiota mtu aliyekufa, ukamwona mtu ambaye amekufa, tafsiri hiyo nimesema ya kwanza, maana yake ni kwamba kuna roho inahamishiwa kwako kutoka kwa mtu huyo aliyekufa, kutoka kwa mtu huyo uliomuona ambao tayari alikwisha kufa. Lakini maana ya pili, maana yake ni kuwa roho ya kurithi inakukabidhi jukumu na tabia ya mtu huyo aliyekufa uliyemuota kwenye ndoto. Maana yake ni kuwa roho ya kurithi inakukabidhi jukumu la tabia ya mtu huyo aliyekufa uliyemuota kwenye ndoto. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya pili ya ndoto hii. Kwa hiyo unakuta kuna mtu labda wakati amelala anaota ndoto ya namna hiyo, anakabidhiwa kitu na mtu ambaye tayari alikwisha kufa. Kwa hiyo ukiona ndoto hii unatakiwa utambue kana kwamba maana yake ni kuwa roho ya kurithi na kukabidhi jukumu. Unapewa jukumu la tabia ya mtu huyo aliyokuwa nayo. Asilimia kubwa ya watu unaweza kukuta kuna mtu anaweza kaota labda anakuta labda ni binti au kijana anaota anapewa mkoba na bibi yake, labda huyo bibi tayari alishakufa, lakini anaota anakabidhiwa mkoba. Na kuna mwingine ukianza kufuatilia shuhuda za watu mbalimbali, pia anakwambia alilala usiku akaota bibi yake ambayo tayari alishakufa anamkabidhi mkoba, na baada ya siku kadhaa akashangaa tayari roho ya uchawi ikawa imemvaa mtu huyo. Sasa hii nimetoa tu ni Ni ushuhuda ambao wa watu mbalimbali pia huwa unakuta mtu anashuhudia anasema alianza kuota ndoto anakabidhiwa kitu na mtu ambaye tayari alishakufa, na baada ya siku kadhaa anajikuta tayari alishaingia kwenye agano ambalo alilokuwa analifanya yule bibi au yule mtu ambaye amemwona kwenye ndoto. Kwa hiyo hii ni ishara ya pili. Kwa hiyo ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, basi maana yake ni kuwa roho ya kurithi inakukabidhi jukumu la tabia la mtu huyu aliyekufa uliyemuona kwenye ndoto. Kwa hiyo hii ndoto hii inakuwa inaashiria kuna jambo ambalo unakabidhiwa wewe, kuna kitu ambacho unakuwa unakabidhiwa, unakabidhiwa na huyo mtu ambaye umemuona kwenye ndoto. Lakini tafsiri nyingine au maana nyingine ya kuota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni kuwa unajulishwa juu ya kubebeshwa agano la kurithi. Unabebeshwa agano la kurithi lililobeba alama ya kitu alichokabidhiwa, ulichokabidhiwa au ulichopewa kwenye ndoto na mtu aliyekufa. Kwa hiyo maana yake ni kuwa unajulishwa juu ya kubebeshwa agano la kurithi, maana yake unabebeshwa agano la urithi la mtu huyo uliyemuona kwenye ndoto. Kwa hiyo hii ni maana ya pili, unakuta unaweza kapewa agano, ukabebeshwa agano la huyo mtu aliyekufa unayemuona. Yamkini labda ni bibi umemuona, yamkini umemuona mama, yamkini umemwona shangazi, baba, mama, mtu yoyote au ndugu yoyote umemuona anakutokea kwenye ndoto na unakabidhiwa kitu. Kwa hiyo hii ndoto hiyo inaashiria kuna kitu, maana yake kuna unajulishwa juu ya kubebeshwa agano la kurithi lililobeba alama ya kitu alichokabidhiwa, ulichokabidhiwa au ulichopewa kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa. Kwa maana yake ni kuwa unajulishwa juu ya kubebeshwa agano la kurithi. Unabebeshwa, inamaanisha pia kubebeshwa agano la kurithi. Hii ni maana ya tatu ya ukiota ndoto unapewa kitu. Unapewa kitu ndotoni na mtu ambao alikwisha kufa. Kwa hiyo ndoto hii huwa inaashiria unajulishwa juu ya kubebeshwa agano la kurithi lililobeba alama ya kitu alichokabidhiwa, ulichokabidhiwa au ulichopewa kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa. Hii ni maana ya tatu. Lakini pia maana nyingine, ukiota unapewa kitu na mtu aliyekufa, maana nyingine maana yake ni kuwa uelewe aina ya roho inayoletwa kwako na kazi ya roho hiyo kwa kuangalia aina ya kitu ulichopewa kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa. Je, umepewa nini kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa? Ni nguo, ni fimbo, ni kofia, ni kiti, ni kalamu, ni fedha, ni vitu alivyomzikia na kadhalika. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, labda unakabidhiwa kitu na mtu ambaye tayari alikwisha kufa, unatakiwa utambue maana yake na uelewe aina ya roho inayoletwa kwako na kazi ya roho hiyo kwa kuangalia aina ya kitu ulichopewa kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa. Je, unakuta mtu labda unaweza kuota je, umepewa nini kwenye ndoto? Umepewa nini kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa? Je, unakuta labda unatakiwa ujiulize ni kitu gani ambacho umekabidhiwa. Ni kweli umeota ndoto ya namna hiyo, lakini hili ni jambo la msingi sana. Je, umepewa nini? Unatakiwa ujiulize umepewa nini kwenye ndoto na mtu huyo aliyekufa. Ni nguo, unatakiwa ujiulize mtu huyo amekupatia kitu gani. Unatakiwa ujue akati anakupatia kwa kitu, je, ilikuwa ni kitu gani? Je, ni nguo? Alikuwa anakupatia ni kitu gani? Je, ni fimbo, ni kofia, ni kiti, kwa hiyo au ni kalamu, au ni fedha, au ni vitu alivyomzikia? Unatakiwa, hili ni swali la kujiuliza. Lakini jambo lingine, maana ya tafsiri ya ndoto hii, ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni kuwa unapoona ilivyo hali ya kitu ulichopewa, ujue unajulishwa kujua uzuri au ubaya wa roho uliokabidhiwa kwenye ndoto. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Maana yake ukiota unapewa kitu kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa, maana yake ni kuwa unapoona ilivyo hali ya kitu ulichopewa, je, hicho kitu nitakuwa ujiulize, je, wakati unapewa kilikuwa kinaonekanaje au kikoje? Ujue unajulishwa kujua uzuri au ubaya wa roho uliokabidhiwa kwenye ndoto. Kwa mfano, ikiwa ni nguo, je, unatakiwa ujiulize, je, nguo hiyo au iangalie, je, nguo hiyo ilikuwa ni safi au ni chafu? Je, ni mpya au ni ya zamani na kadhalika. Tafsiri hizi za mfano huu wa kwanza tunazipata tunaposoma mstari wa Biblia ufuatao kwenye kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyajue. Hii ni tafsiri kadhaa. Unapoota unapewa kitu kwenye ndoto, unapewa kitu Kwenye ndoto na mtu aliyekwisha kufa. Yaani matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza katika video hii, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado hauja subscribe, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa